Ni saa 2 na dakika 23, muda ambao tunafika katika shule ya Olorien katika kaunti ya Kajiado, eneo la Loitoktok, ili kujua usalama wa wanafunzi kama umewekwa kipaumbele. Tunapofika katika lango kuu, kitu ambacho tunapatana nacho kwanza ni mtungi huu ambao umejazwa maji na sabuni juu yake kuhakikisha kwamba sharti unawe mikono ili kuwaua virusi. Kisha tunaenda moja kwa moja kwa mlinda lango na kujitambulisha sisi ni wanahabari kutoka runinga ya Citizen na tungetaka kuingia ndani kutathmini hali halisi. Lakini anapigia mwalimu mkuu simu ili kumjulisha kwamba tumefika katika shule hii, lakini mwalimu mkuu inaonekana hajakubaliana naye na basi hatukuruhusiwa kuingia ndani ya shule hii. Tulikaa zaidi ya masaa 2 katika lango hili bila kushughulikiwa. Kanuni zote ama sheria ambazo zilitolewa na Wizara ya Elimu walijaribu kufuatiliana nazo, na basi hii ndo sheria ya kwanza, kuwa na maji katika shule kama haya. Mtu anapofika, kitu cha kwanza ni kunawa mikono yake ili tu kuepukana na virusi kuingia katika shule. Ni ishara tosha tayari shule Kenya nzima zimefunguliwa na wanafunzi sasa watarejea mitihani yao, watarudi darasani.